Ambako uchaguzi uliahirishwa, sasa kivumbi kinaelekea bungeni, huku mirengo miwili mikuu ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza ikitarajiwa kuonyeshana ubabe wa idadi ya wabunge. Ilivyo sasa, muungano wa Azimio la Umoja una idadi kubwa ya wabunge kisheria, lakini kisiasa upande wa Kenya Kwanza una wabunge wengi, hali ambayo inazua utata wa jinsi taswira ya bunge hilo litakavyokuwa pindi litakapoanza vikao vyake rasmi. Je, ni upande upi utakuwa na kiongozi wa wengi bungeni na ni upi utakuwa na kiongozi wa wachache? Mwanahabari wetu Jeff Kirui na tathmini hiyo.
Kwa mujibu wa katiba ya Kenya, bunge linastahili kuwa na pande mbili, upande wa walio wengi na ule wa walio wachache. Kila upande una kiongozi. Kiongozi wa walio wengi akitoka chama au muungano wenye idadi kubwa ya wabunge, naye upande wa walio wachache akitoka chama au muungano ulio wa pili katika idadi ya wabunge. Karata za idadi ya wabunge kwa mara nyingine ikiwagonganisha wapinzani wakuu, Rais mteule William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga katika bunge la taifa. Sheria ikizingatiwa, hali ilivyo sasa ni kuwa muungano wa Azimio la Umoja una idadi kubwa ya wabunge. Vyama tanzu vya Jubilee, ODM, Wiper, KANU, DAP-K miongoni mwa vinginevyo ndani ya muungano wa Azimio una jumla ya wabunge 167.
Our figures show that we command the National Assembly.
Kwa upande mwingine, William Ruto kupitia muungano wake wa Kenya Kwanza ulio na vyama tanzu kama vile UDA, ANC, Ford Kenya, TSP, Chama cha Mashinani, DDDP na Democratic Party ina wabunge 158. Hata hivyo, karata za siasa zilizochezwa baada ya Ruto kutangazwa mshindi zimeifanya Kenya Kwanza kuwa na idadi kubwa ya wabunge. Jumla ya wabunge 15 sasa wanaegemea upande wa Kenya Kwanza. Wabunge hao ambao kisheria wanafaa kusalia kama wanachama wa muungano wa Azimio ni kutoka chama cha UDM chake Ali Roba ambacho kina wabunge 7, PAA chake Amason Kingi, Maendeleo Chapchap cha Alfred Mutua, MDG na mbunge mmoja wa chama cha Upya ambaye anaegemea Kenya Kwanza.
I have heard my sister from another corner purporting that they are holding the largest number of MPs and senators in the House. I want to clarify for purposes of record that she comes from a party which does not have a single MCA. She has no single MP. She has no single governor from that party she comes from.
I really don't know how they count these numbers. You know? Maybe it's the same formula they are using is the one that 0.1, 0.01% is 142,000. Please, I think let's deal with reality.
Kwa mujibu wa mkataba wa kujiunga na Azimio la Umoja ulioleta pamoja vyama 26, iwapo chama kinataka kujiondoa ni sharti wawasilishe notisi ya siku 90 kwa mwenyekiti wa muungano huo, Rais Uhuru Kenyatta.
There is no legal agreement between UDM and any other party for that matter. And where there was purported discussion of an agreement, we've written to Registrar of Political Parties to request one to be availed, and that never happened.
If we restrict ourselves to legal niceties, if I will call them that, there's a huge issue to be resolved, and we really need to pull our socks.
Alfred Mutua wa chama cha Maendeleo Chapchap na Amason Kingi wa chama cha PAA walitangaza kuwa wamejiunga na muungano wa Kenya Kwanza wake William Ruto mwezi Mei mwaka huu. Hata hivyo, jopo la kutatua mizozo ya vyama vya kisiasa lilizuia vyama hivyo kujiunga rasmi na Kenya Kwanza kwa msingi wa mkataba waliotia saini ndani ya Azimio. Kwa mujibu wa mkataba huo, vyama tanzu vya Azimio haviwezi kujiondoa katika muungano huo miezi 6 kabla ya uchaguzi au miezi 3 baada ya uchaguzi mkuu. Kanuni ambayo sasa kisheria inaufanya upande wa Azimio kuwa na idadi kubwa katika bunge la taifa angalau hadi tarehe 9 mwezi Novemba mwaka huu, ambapo vyama vyenye nia ya kujiondoa vitapata fursa ya kufanya hivyo.
You cannot force somebody to be where they do not want to be. Hata wafanye nini, they cannot.
Idadi ya wabunge huru waliochaguliwa bila kutumia vyama vya siasa haina athari yoyote ya kuamua ni mrengo upi wa kisiasa utachukua uongozi wa walio wengi au wachache bungeni, ingawa idadi hiyo itakuwa na umuhimu mkubwa wakati wa kura ya kupitisha miswada bungeni na pia katika kumchagua spika.
Bunge la 13 lina wabunge huru 12. 10 kati yao wametangaza kuegemea upande wa rais mteule William Ruto. Jeff Kirui, KTN News.
Na mtazamaji, kidogo tuachane na masuala ya siasa, tuangazie elimu. Wizara ya Elimu imeanzisha utekelezaji wa mfumo mpya wa kunakili na kuhifadhi taarifa za wanafunzi na shule almaarufu NEMIS kwa njia ya majaribio. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha anasema mfumo huu mpya